Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ba'du. Ndugu zangu katika imani, leo nimependa nichukue fursa hii ya kuhadharisha katika ile hadithi ambayo inaenezwa na baadhi ya wanazuoni au na baadhi ya mashekhe. Hadithi hii ni kuhusiana na siku ya nisfu Shaaban au kuhusisha siku kufunga katika tarehe 15 ya Shaaban au kuhisha usiku wake wa siku ya tarehe 15 ya mwezi wa Shaaban, ambayo hii itakuwa ni usiku wa leo, watu ambao watakesha na ibada alafu watamkia na saum. Kwa hivyo hii ndiyo nimependa leo nihadharishe. Ewe ndugu yangu wa Kiislamu, naomba utege masikio usikie haya ambayo nitakayozungumza. Hadithi ambayo inaenea ni hadithi ambayo ameipokea Ali ibn Abi Talib an Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, sema: idha kana lailatu nisfi sha'bani faqumu laylaha wasumu naharaha fa inna Allaha yanzilu fiha lighurubi ash-shamsi ila samai ad-dunya fayaqulu ala mustaghfirun faaghfir lah ala mustarziqun faarzuqah ala mubtala fauafiyahu ala kadha ala kadha hatta yatlua alfajr. Hadithi hii inazungumzia hivi kwamba inapofika tarehe ya 15 ya mwezi wa Shaabani, basi fungeni siku hii na muhishe usiku huu ambao ni wa leo katika ibada, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anashuka jua linapokuwa limezama, anashuka mpaka mbingu wa kwanza, kisha ananadi katika kwa wanadamu, je, nani ambaye ataka kusamehewa mimi nimsamehe? Nani ambaye ataka kukunjuliwa riziki mimi nimkunjulie? Nani ambao ana balaa ana mitihani basi mimi nimpoze? Basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ananadi hivi mpaka alfajiri itakapoingia. Hii ndio hadithi ambayo inatumika na baadhi ya mashekhe ambao wanaraghibisha watu siku ya kesho kuhusisha katika saumu na siku ya kesho ya leo, usiku wa leo kuhusisha katika ibada za usiku. Kwanza tukiangalia wanazuoni wa hadithi ambao wameizungumzia hadithi hii, nitataja baadhi ya akwali za wanachuoni kuhusiana na hadithi hii. Nitaanza na Bukhari. Bukhari asema hadha alhadith dhaif, na Ibn Rajab katika kitabu chake cha Lataiful Maarif asema isnaduhu dhaif, kwamba ile isnad, ile chain ya hadithi hii ni dhaif. Asema Ash-Shawkani katika kitabu chake cha Al-Fawaidu Al-Majmu'a asema hadithi hii dhaifun. Vile vile katika mwanachuoni mwingine Al-Mubarakfuri asema vile vile katika kitabu chake cha At-Tahfatu Al-Ahwadhi asema dhaifun jidda, yani hadithi ni dhaifun jidda. Na vile vile katika mwanachuoni mwingine Salahuddin Al-Alai asema dhaifun biittifaqi ahli al-ilm au ahli an-naql, kwamba hii ni dhaifu kwa kufikiana wanazuoni wote wa hadithi wameidhoofisha hadithi hii. Na Ad-Dimyati katika kitabu chake cha Al-Muttajaru Ar-Rabih asema sanaduhu saqim. Na nikimalizia mwanachuoni Sheikh Albani asema hadithun mawdhu'. Kwa hivyo hizi ni akwali za wanazuoni kuhusiana na hadithi hii. Kisha kuna katika miongoni vile vile mwa wanachuoni wa asri zetu ambao anajulikana kwa Muhammad As-Salih Al-Munajjid asema, akitia taaliq ya hadithi hii asema ma warada fi fadli as-salati was-siyami wal-ibada fi nisfi ash-Shaban laysa min qismi ad-da'if bal huwa min qismi al-mawdu' wal-batil. Asema hadithi hii ambayo imekuja kuhusiana au hadithi ambazo zimekuja kuraghibisha watu wahusishe siku hii, basi hadithi hii hata haingii katika ile kategori ya dhaif, bali inaingia katika maudhu.
Naingia katika hadithi batil. Wa hadha la yahillu al-akhdhu bihi wala al-amalu bimuqtada, na basi kwa mujibu kwamba hadithi hii ni maudhu na batil, basi haijuzu kuifanyia kazi. Wala fi fadail al-a'mal, hata katika kuitia katika zile fadail al-a'mal haijuzu, kwa sababu dhaifu yake ni shadid, ule udhaifu wake yani ni mkubwa sana mpaka imefikia katika level ya batil ama maudhu. Asema endelea, waqad hakama bibutlani riwayati alwarida fi dhalika jamu min ahli alilm, wanazuoni wingi wa ahli alilmi katika ulama wa hadith wamesema hii hadithi hii ni batil. Minhum Ibnu Jauzi fi kitabihi Almawdu'at, katika miongoni mwa wanachuoni wakubwa Ibnu Jauzi katika kitabu chake cha Mawdu'at, wa Ibnu Qayyim katika kitabu chake cha Fil Manari Almunif, na vile vile katika mwanachuoni mwingine ni Al-Iraqi katika kitabu chake cha Takhriji Al-Ihyahi Al-Ulumuddin. Na waqad naqala Sheikh al-Islam ittifaq ala butlaniha fi Majmu' al-Fatawa, na vile vile Sheikh Islam Ibn Taymiyyah akasema kwamba hii hadithi wamefikiana wanachuoni kwamba hii hadithi ni batil. Ewe ndugu zangu katika imani, maadamu hadithi tumeiona hukumu yake ni kwamba ni batil au ni maudhu, Sheikh Ibn Baz aelezea kuhusiana na hadithi hii asema, yudhkaru inda alulama fi maqami targhib al-a'mal as-saliha al-ma'rufa mithlu ahadithi ad-da'ifa fi maqami as-sadaqat al-ma'rufa amru sadaqa fiha al-ayat. Ibn Baz hapa anahadharisha jambo muhimu sana, kwa sababu hajua kwamba kuna baadhi ya mashekh watajitokeza watasema hii hadithi ni dhaif, na madamu ni dhaif inajuzu kutumia hadithi dhaif katika kuraghibisha watu katika ibada. Sasa Sheikh aisema kwamba hii katika mafhumu yani ya watu ambao wamekosea katika kuelewa haya ya baadhi ya wanazuoni waliojuzisha kutumia hadithi dhaifu, hawa wamejuzisha kwa sura hii. Asema wamejuzisha yani, kwa mfano kama masala ya kuraghibisha katika jambo zuri. Mfano wewe wataka kujenga msikiti au kwa msikitini wataka kuraghibisha watu pengine wachange. Jambo la watu kujenga msikiti, jambo la watu kuchangia msikiti ni jambo ambalo kuna hadithi, kuna aya ambazo zimeraghibisha watu kutoa sadaka. Kisha wewe ukatumia hadithi pengine si dhaifu, yani pengine hadithi ni dhaifu, ukatumia ili kuraghibisha watu wafanye nini? Watoe ili mchango. Lakini watu sasa wamefahamu hivi makosa, wakasema kwamba yafaa kutumia hadithi dhaifu katika kuraghibisha watu kufanya amali. Lakini Sheikh aendelea asema amma dhaifu liyuthbitu bihi sunna, ama kama ni dhaif kisha unathibitisha sunna au ibadatun jadida au ibada mpya, akasema hadha la yajuz, hii haijuzu kwa sababu ahadithu dhaifa la yuthbitu biha alibada, kama ni hadithi dhaifu haiwezi kuthibitisha ibada. Kwa hivyo hii ambayo itafanywa pengine leo usiku au kesho, hii umethibitisha ibada au hujarekebisha ibada. Lakini ile masala ya sadaka wewe umetia watu morali wazidi kutoa, lakini hii ya leo hujatia watu morali, bali wewe umeanzisha ibada. Kwa hivyo na yoyote anaanzisha ibada, man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa radd. Kwa hivyo hii itaingia katika nafasi hii hadithi kwamba yeyote mwenye kuzua jambo ambalo si katika sunna yetu, basi hii au si katika ibada, si katika dini yetu, basi atarejeshwa nalo. Kwa hivyo tusifahamu vibaya kwamba kwa wale ulama waliojuzisha kutumia hadithi dhaifu, basi tukataka kusema hii hadithi hii madamu dhaifu inaruhusia kuraghibisha watu wafanye ibada. Hapa atakapofahamu, mkiraghibisha watu ibada kwa hadithi dhaifu, Na tumeona kwamba hadithi hii hata si dhaifu, iko katika kategori ya maudhu, na maudhu kulingana na maafikiano ya wanazuoni wote wa hadithi, haifai kutumia hadithi dhaifu au maudhu katika kuanzisha ibada. Kwa hivyo hii ni kuanzisha ibada mpya ambayo ibada hii ni ya kuhusisha siku ya tarehe ya 15 katika kufunga na kuhuisha usiku wa leo katika ibada. Kuhusisha hii ni bid'a, kwa sababu hii ni katika hadithi maudhu munkar, kwa hivyo haijuzu kuthibitisha au kufanya hadithi. Pengine swali linaweza kuja, pengine mimi niko na ada ya kufunga pengine ayamul bidh na itaafiki ayamul bidh kwa wale ambao wameanza kuanzia jana leo mpaka kesho. Kwa hivyo huyu haingii katika hukumu hii, kwa sababu huyu alikuwa amefunga, yuko katika zile ibada ambazo ni mashru, ziko katika hadithi sahihi ayamul bidh, na ni katika hadithi, ni katika ibada ambazo Mtume ameziraghibisha kwamba kufunga siku tatu. Aidha unaweza kufunga siku tatu za ayamul bidh, au unaweza kuchagua yani siku zozote katika mwezi. Unaweza pengine kufunga 10 la kwanza siku moja, 10 la pili moja na 10 la tatu moja. Hii hadithi hii unaweza kuitumia kwa, au ukitaka mimbabi au la, basi ufunge ayamul bidh. Kwa hivyo yule anayefunga ayamul bidh basi aingii katika yani hii makatazo ambayo tunayazungumza hapa. Tunazungumzia yule ambaye anasubiria tarehe 15 kisha akafunga akamka na saum kwa kutumia hadithi hii, au akauhisha usiku wa leo kwa kutumia hadithi hii. Basi haya ndiyo katika makatazo ambayo tunayahadharisha kwa wale ambao ni kweli wanampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Basi kwa haya machache, basi Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Subhanaka rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.